Ya bwana mtazamaji wetu kupitia Costa TV, sisi vipindi vyetu tunafanya maeneo mbalimbali. Mara hii tukiwa katika chombo cha usafiri, maanake kuna wenye usafiri na chombo cha usafiri, au sio bwana? Lakini leo tunadhaminiwa na Furaha Hardware kutoka pale Kibaha maili moja, wauzaji wa bidhaa bora kabisa za ujenzi, Finishing.
Za ndani za ujenzi, eh? Ya, ni miongoni mwa mabingwa kabisa wa kuuza bidhaa za ujenzi kwa maana ya tiles, rangi, gypsum board, mabomba, Lakini pia matanki makubwa ya maji na madogo, lakini pia mabo zile za jikoni, masinki ya aina mbalimbali, shawa za kisasa kabisa kutoka China, Ujerumani, Uingereza pamoja na Italy, lakini pia wana tiles kubwa na ndogo ndogo, size tofauti tofauti, wana taa za kisasa tofauti tofauti za ndani na za nje.
Ndio kidogo sauti yako sikike, ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia Furaha Hardware bwana, unazungumzia lidude likubwa na mabingwa kabisa wa vifaa vya ujenzi katika ardhi ya Tanzania. Kwa sehemu pekee ni Furaha Hardware. Nao bwana wanapatikana pale Kibaha, eh? Kibaha maili moja pale nyuma ya stendi ya Kibaha pale. Ukiwa barabarani kabisa unaweza ukaona kwa mbali kuna gorofa moja na matanki kwa juu pale pando Furaha Hardware.
Wapo pale.
Tunapewa udhamini mkubwa Na mnono kabisa na Furaha Hardware.
Mzito.
Lakini bwana usahau tunapewa nguvu kubwa sana na Labella Touch Academy, chuo bora kabisa cha urembo kinachotoa fursa kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia wanazo hostel bora kabisa za kisasa lakini pia wana walimu walio bora.
Labella Touch, kabisa
Kwa hiyo cha kufanya tembelea tu katika mitandao ya kijamii na tutakuwekea hapo chini namba zao za simu na utaweza kuwasiliana nao Furaha Hardware pamoja na Labella Touch Academy. Yote katika yote ni kuhakikisha kwamba habari njema za michezo na kufikia wewe mda wetu. Kwa hiyo tunapewa nguvu kubwa na Furaha Hardware, lakini pia na Labella Touch Academy.
Na ukitaka masuala ya urembo watafute Labella Touch Academy ambao wale watu wa kucha kutengeneza kucha, mitindo ya nywele,
Yeah, kupamba maharusi, kusuka nywele mitindo yote, kupaka ina, mambo mbalimbali ya urembo. Waone tu Labella Touch Academy.
Namba zao za simu nadhani Labella Touch tutaziweka hapo chini.
Tutaziweka hapo chini na wataziona na mambo yatakuwa sawa vizuri zaidi.
Bwana, tumeshuhudia Young Africans ikitoa sare na TRA, lakini pia Simba nayo imetoa sare na Pamba Jiji ama Pamba na Simba ni sare. The Rock sio beki. Maanake wewe umesikia wamesema The Rock sio beki vile, ni beki wa kawaida The Rock.
Ni beki mzuri na amekuwa imara sana kwenye kusaidia upande mzima wa Simba. Lakini ni beki fulani ambaye hawezi kuhimili mikiki mikiki, kwa maana akipata wale washambuliaji ambao muda wote wanamkuta, wana intensity muda wote. Ni beki ambaye huwa ananyoosha mikono na kuomba mabadiliko. Nadhani ni mechi kama ya tatu kama sio ya pili namuona akifanya tukio hilo, lakini inawezekana pia anajilinda kutokana na kwamba anafahamu namna gani ambavyo afya yake ilivyo na anaona namna gani ambavyo anaweza akawa anacheza. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye anapambana. Kumbuka Mamelodi hawezi kukupa silaha ya kivita iliyokamilika 100%. Kwa hiyo kabisa kwamba De Reuck alitoka Mamelodi na anapambana kupata namba, amepata namba Simba. Lakini kwa Simba hii De Reuck hawezi kukosa namba, kwa sababu kinyume na De Reuck utakwenda kumchukua nani? Beki gani akae pale? Nangu anaumwa, De Reuck lazima akae pale. Kwa hiyo mwisho wa siku yote katika yote unaona kabisa kwamba De Reuck anapambana, anajionyesha namna gani ambavyo anajilinda pia kiafya yake, kwa sababu anatamani kuendelea kucheza, kwa sababu kuna promise nyingi mbele. Inawezekana pia anazo ndoto za kurudi tena Mamelodi ama katika ligi kubwa zaidi barani Afrika kutoa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaona kabisa kwamba anajaribu kupambana kujilinda kiafya pia, kwa sababu moja ya sababu ambayo ilimfanya aondoke Mamelodi na amtoe kwa mkopo ni kiwango chake kushuka, lakini pia hakudeliver kile kitu. Kwa kwangu mimi bado wanayo nafasi Simba kwa ujumla wake katika mechi ya Pamba haijawahi kuwa mechi nyepesi, na Simba hajawahi kucheza na Pamba katika mazingira ambayo unaona kabisa kwamba mechi ni nyepesi. Pamba amepambana, amedeliver on time, lakini goli ambalo amefungwa Pamba unaweza ukaona hata mwalimu Baraza akiwa amekaa nje aliishia tu kushika kiuno kwa sababu ya quality ya wachezaji wa mbele wa Simba.
Goli lenyewe lilifungwa,
Elie Mpanzu Kibisawala amekimbia na mtu kwenye engo ya pembeni, Gwe akawa anamvuta mtu kwenye engo ya pembeni kule, lakini Oura alipoona space katikati akawa anaingia akijua kabisa mpira utakaochezwa hapa mbele nihakikishe mimi ndo nakuwa wa kwanza kuukuta na tap in. Aiona Amos anakuwa na cha kufanya, bonge moja la goli, build up nzuri ya counter attack ambayo imekuta off guard Pamba, Simba anapata goli. Lakini isivyo bahati.
Furaha kudumu kwa muda mrefu, Takriban dakika 2 na sekunde kama 40 na ngapi ya Pamba Jiji wanapata faulo nje ya boksi.
Dakika 3.
Angalia namna ambavyo Kasari amepanga backline yake katika ukuta, ilikuwa ni superb na perfect. Kosa la kwanza alilofanya Kasari ni kusimama kama mtu ambaye anangojea komunio ama sakramenti ya kitubio, kwa maana alisimama na miguu ikiwa flat, lakini kwa goalkeeper ambaye anajua na anataka kujump vizuri, huwa mara nyingi anasimamia vidole kwa namna gani ambavyo anapata ile balance ya kwenda vizuri juu. Lakini pia kosa la pia alifanya, alisogea mbele, aliacha mstari wa goli kama hatua 2-3 mbele. Kwa hiyo kile kitendo cha kusogea ndio kilichomfanya baada ya ule mpira uliopigwa kwa kasi kubwa ambao umejaa vizuri mgongoni, mguuni, ukawa una pressure kubwa, una nguvu kubwa. Kwa angekuwa yuko kwenye mstari ule mpira angeupunch ungetoka nje, lakini kwa sababu alikuwa amesogea mbele, alafu pia amesimamia kama yuko kwenye sakramenti ya kitubio, akaupunch ukaingia ndani. Kwa hiyo goli zuri, Pamba Jiji anapata goli. Unaona kabisa kwamba namna gani ambavyo ile goli linakwenda.
Kwa lile goli hapo hapo, kwa lile goli ambalo Simba amefungwa, manake ni golikipa mbovu amefanya
toka Kasari amekuja katika ardhi ya Tanzania sijawahi kumkubali kwa sababu hajawahi kupata mechi yenye intensity kubwa. Lakini angalia na kila mpira alikuwa anarudishiwa, mara nyingi alikuwa anaipoteza kwa sababu hana vitu Yes.
mipira ya moto.
Alikuwa hana vitu miguuni. Angalia goli kama lile, huwezi kumfunga mtu kama Pinpin Camara wala Diarra wala Yona Amos, sababu zimepigwa kama zile kadhaa na Yona Amos amezidi nazo vizuri tu. Kwa hiyo unaweza kuona ni goalkeeper wa kawaida bado sana kutokana na level ya magolikipa ambao wamepita Simba. Angalia kama wakina Aishi Manula, mwangalie mtu kama akina Pinpin Camara, na achukua maneno yangu ninayokuambia. Pinpin Camara ameshaanza kufanya mazoezi mepesi kwa maana anatafuta utimamu wa mwili. Kwa maana hiyo dirisha kubwa linalokuja msimu ukiisha, huyu watampisha tu Pinpin Camara.
Kwa hiyo kwa ufupi uione nafasi ya Kasari kuendelea kuitumikia klabu ya Simba.
Sidhani kama anaweza kuitumikia Simba.
Badala yake
Bado Pinpin Camara ni mchezaji wa Simba ambaye yuko nje kwa sababu ya majeraha.
bado ataendelea
Lakini kumbuka huyu Kasari makosa yanayofanya. Kumbuka mwalimu Beka hajaona uwezo wa Suleiman, golikipa wa ziada wa Simba ambaye alipata Yakubu Suleiman. Unaweza kuona bado hajakutana naye akampa ile 100%. Inawezekana Yakubu Suleiman akimpa mwalimu 100%, huyu Kasari anaweza kukaa benchi, Anachukua nafasi vizuri tu.
nafasi.
Na ndio ilikuwa sababu kubwa ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi niseme
sijaona pia Inoloemba jana akicheza.
Unajua kuna mtu nilimwambia hawa wachezaji mnaowapa magari hawa mnawapa sababu za kuzurura Dar es Salaam, za kuzurura Dar es Salaam, na wanazurura kweli kweli.
sababu za anasa
Wewe endelea tu taratibu, tutafika tu, tuendelee taratibu taratibu, tutakuja kupata majibu mazuri baadaye. Lakini yote katika yote unaweza kuona namna gani ambavyo hawa wachezaji wanazidi ku deteriorate. Unajua Simba hana timu bora, ana wachezaji bora, na miongoni mwa signing bora Simba ambazo wamefanya msimu huu, moja ya kwanza kabisa ni Oura. Ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa kwamba Anicet Oura anakuja kupambana ili kupata namba vizuri, atengeneze platform yake. Simba ni kama daraja kupita aende kule ambapo anatarajiwa kwenda. Lakini mtu kama Goe bado ni mchezaji wa kawaida, ni mkimbiaji wa kawaida, ni kama wale wengine wote ambao
aliwatesa Yanga yule.
Kama kipimo ni kumtesa Yanga,
Africans aliwatesa
kama kipimo ni kumtesa Shabalala, basi tusubiri tuone kitakachotokea mwisho wa msimu. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Yanga bado ni timu bora sana katika ardhi ya Tanzania. Na inawezekana ligi ya msimu huu akiichukua Yanga, basi ligi yetu itakuwa imechukuliwa na imeongoza kwa kuwa na timu mbovu sana, kwa sababu Yanga haiko katika utimamu wa 100%. Lakini bado Simba na Azam wanateseka,
wanastruggle kumshusha.
Kwa mwisho wa siku bado Yanga ni bora. Bado Yanga ni bora, na ni kwa sababu Yanga yenyewe pia wanacheza kibingwa zaidi, wanakuonyesha kile ambacho wanakifanya, namna ambavyo wanafanya na kitu ambacho wanakitaka.
Lakini
jana kwangu mimi jana Simba amecheza kikubwa, lakini Pamba Jiji amekuwa bora zaidi na mwalimu Baraza amekuja na mbinu safi zaidi. Ndio kama kile ambacho kimemtokea Azam na Mashujaa. Azam bado mimi ukiniambia shida ni nini, kwa sababu wachezaji wapo, kocha yupo, resources zipo, kila kitu kipo, wanakosa nini? Ni utoto tu.
Hivi Simba si ndio amemsajili yule Naftari?
Kevin Nashon.
Kevin Nashon.
Wanasema hivyo.
Watamtumiaje? Tetesi zinazungumza kwamba Simba wamempa kandarasi ya miaka 3.
Miaka 3.
Yeah,
Nashon ni kiungo mzuri sana. Nadhani wanamchukua Nashon wakizingatia kwamba Kagoma muda aliotumika, lakini pia bado Kagoma hajaweza kuwapa Simba anachokitaka, sababu by nature Kagoma ni defensive midfielder ambaye kazi yake kubwa anaweza kukupa 100% ni kulinda beki isifikiwe mara kwa mara, lakini pia akipata marefa ambao wako very keen ni rahisi sana kupata kadi. Lakini Kevin Nashon Naftal ni attacking midfielder ambaye ana uwezo wa kupambana katika njia zote, lakini pia ana uwezo wa kuvusha, kupiga pasi, kuvusha kwenye mistari miwili mpaka mitatu kwenye upande wa mpinzani. Kwa hiyo kama wamempata basi watakuwa wamepata kitu kizuri sana, moja ya wachezaji bora sana, kama ambavyo wamempata Kibabage katika prime time akiwa bora kabisa. Lakini pia Kevin Nashon Naftal atakuwa ni ingizo bora, lakini kwa sasa naomba niheshimu kwamba Kevin Naftal ni mchezaji wa Pamba Jiji Na Pamba
na bado Pamba wanatamba naye. Lakini sasa hawajamweka hata kwenye kikosi chao cha jana.
Changamoto ziko tofauti tofauti, ziko sababu tofauti tofauti ambazo Inawezekana ni kweli na inawezekana hakuwa katika mpango wa mwalimu Baraza.
ni wazi huyu tayari Simba kihalali.
Yeah, kwa hiyo pangu mimi wala siwezi nikaliweka sana kwamba ndivyo lilivyo, na ngojea kusikia kauli kutoka kwa Simba wenyewe, lakini pia naendelea kuheshimu kwamba Pamba Jiji ni wamiliki halali wa Kevin Nashon Naftal.
Basi poa bwana, lakini tukiwa tunahitimisha hapa, kabla tujazungumza masuala ya mbio za ubingwa kwa dakika chache tu, tunapewa nguvu na Furaha Hardware pamoja na Labella Touch Academy.
Yeah, hao ni mabingwa kabisa
yes, mabingwa. Kwa mfano Labella wao masuala ya urembo wanafanya vizuri sana. Ukihitaji kutengeneza kucha, kusoma masomo ya namna ya kutengeneza kucha, kusoma namna unaweza kujua mbinu za kuwa msusi bora. Kwa sasa hivi dunia imehamia kwenye masuala ya kusuka, kina mama wanashindana huko. Unawezaje kusuka katika ubora?
Unajua katika hali ya kawaida vijana wanasema hakuna ajira. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Wewe watafute Labella Touch Academy, kaa nao chini wakupe fursa ya kujiajiri. Ngoja nikupigie mahesabu ya haraka haraka. Kupiga mahesabu mtaani kwenu pale watu wangapi wanasuka wamama. Lakini angalia watu wangapi, kwa mfano kama tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid, sio? Wangapi wanachora zile ina na piko? Wako wengi sana. Kwa hiyo namna gani ambavyo unawafuata Labella Touch Academy? Na uzuri mmoja, wewe andika tu Labella Touch Academy na unaweza kupata hizo platform zote kwenye Instagram pamoja na YouTube na mimi na TikTok, alafu utapata mawasiliano yao, na hapo tunaweka hapo chini, utaona namna gani ambavyo wanaweza kupata mawasiliano na wakakupa fursa ambazo zipo katika masuala mazima ya urembo na upambaji. Kwa hiyo mimi niwaambie tu fursa zipo vijana, tuamke tupambane, lakini pia kwa wale ambao wanajenga, bwana Furaha Hardware wanakuambia nunua vifaa, ukitumia vikabaki rudisha dukani, tukurudishie pesa zako vikiwa bora, vikiwa na ubora ule ule, ili mwingine akija aweze kuchukua tena vikiwa katika ubora ule ule.
nunua sasa,
Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu kuna mafundi wengi wanawapigia quotation kubwa, lakini pia wanatoa ushauri wa ujenzi katika mazingira haya, katika hali ya hewa hii, paka rangi hii, paka rangi hii, muonekano utakuwa hivi. Wanakushauri na kuchanganyia na rangi pia. Kwa hiyo mimi niseme Furaha Hardware ndo mabingwa wa kuuza vifaa vya finishing na ujenzi ndani vizuri kabisa.
Hivi ukiwa unamalizia hapo Furaha Hardware kwenye mbio za ubingwa, tuseme sasa hivi tunaweka 50-50.
Bado mbio za ubingwa ni mbichi. Yanga wanao nafasi, Simba wanao nafasi, Azam nimeshawatoa hawana nafasi kwa sababu ya utoto unaoendelea.
Sare
nyingi, sare 8. Alafu unategemea mtu anakuwa bingwa katika mechi 15 unatoa sare 8. Na katika hizo mechi kuna mechi ambazo umefungwa na kuna ambazo umeshinda. So mwisho wa siku bado mimi naamini kwamba bado mechi ni ligi ni mbichi, na Yanga anaweza kawa bingwa, Simba anaweza kawa bingwa, Azam anaweza kawa bingwa, hata huyo nani mwenyewe anaweza kawa bingwa Singida, lakini priority namba 1 ni Yanga na Simba. Na ukiniambia niwapange kwenye asilimia, Yanga nampa 70%, Simba nampa 50%, Azam nampa 30% pamoja na Singida.
Sawa. Basi tunahitimisha. Cha msingi zaidi tukiwa tunafunga, hakikisha una subscribe Costa TV pale YouTube, lakini pia tutakuwekea namba za simu ambazo
za Furaha Hardware pamoja na Bella Touch Academy, lakini pia unaweza ukawatembelea kwenye social media zao, maana Instagram pamoja na TikTok.
Instagram Furaha
Hardware, lakini pia Labella Touch Academy, andika tu Labella_Touch Academy.
Wewe unapata kabisa na unaweza kuona details zao tofauti tofauti na kazi wanazofanya.
Asante sana. Mimi ni Generator, nimekuwa na Machange JR katika matangazo haya. Ndio.